Kesi inayomkabili mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi nchini Abdul Nondo imeendelea leo mkoani Iringa, ambapo mtuhumiwa ameiandikia barua mahakama ya Iringa kuomba kubadilishiwa mwendesha mashtaka wa kesi yake. Zura Zuheri ndiye mwenye taarifa zaidi.
Ni mahakama ya hakimu mkazi ambapo leo imeahirisha kesi ya Abdul Nondo mpaka Mei 16, na hii ni kutokana na Abdul Nondo kuiandikia mahakama barua ya kuomba kubadilishiwa mwendesha mashtaka wa kesi yake John Mpitanjia. Mawakili wa pande zote mbili waliweza kutoa hoja zao ambazo zilisikilizwa na hakimu na kuweza kuiahirisha kesi hiyo. Hata hivyo, upande wa serikali waliomba hakimu aitupilie mbali barua hiyo na kuweza kuendelea na kesi kwa kuweza kuwasikiliza mashahidi wengine wawili ambao walikuwa wamebakiza kutoa ushahidi wao. Hata hivyo, hakimu hakuweza kuendelea kusikiliza kesi hiyo na badala yake ameweza kuipeleka mbele mpaka Mei 16 ambapo anaenda kupitia vifungu vya sheria ili aweze kuona kama vinamruhusu yeye kuweza kujitoa na kuachia mtu mwingine aweze kuendelea na kesi hiyo.
Hoja nyingi zimeibuka mahakamani, lakini mwisho wa siku tunamwachia hakimu kuamua kama ni za kweli au sio za kweli. Lakini sisi tunachotaka ni kwamba shauri jinsi linavyoenda, yeye ameona liko sawa, na sisi kama wakili lazima tumsupport kwa sababu ndo mteja wetu. Kama anaona jambo liko sawa, sisi mawakili hatuwezi kuwa nyuma tukasema jambo liko sawa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba haki zinatendeka kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kama ni mtuhumiwa ana haki ya kufungwa atafungwa, kama ana haki ya kuachiwa ataachiwa, lakini liendeshwe kwa mujibu wa sheria.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi Jumatano ya tarehe 16 mwezi huu ambapo hakimu atakuja na majibu ya kujitoa ama kutokujitoa kuendelea kusikiliza shauri hilo. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, AzamNews.